Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Kila ifikapo Machi 20 dunia huadhimisha siku ya afya ya kinywa na meno, ambapo lengo lake ni kukumbusha jamii duniani kote kuhusiana na kutunza na kujali kinywa na meno, kwani eneo hilo ni mwanzo wa afya njema kwa mwili wote. Akizungumza katika maadhimisho hayo yaliyofanyika leo kwenye Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili Muhas, Kaimu Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Profesa Emmanuel Balandya amesema kuwa ni muhimu kwa watu kuzingatia afya zao za kinywa na meno kwa kuzilinda, huku wao kama chuo wakiendelea kutoa elimu na kuzalisha wabobezi wengi kwenye fani hiyo.
Leo tukiadhimisha siku ya afya ya kinywa na meno duniani, yani World Oral Health Day. Sherehe hii huadhimishwa duniani tarehe 20 mwezi wa 3 kila mwaka. Kwa hivyo Chuo Kikuu kupitia skuli yetu ya afya na kinywa cha meno tuna furaha kwa mara nyingine tena kuadhimisha kama tulivyofanya miaka ya hivyo nyuma. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba afya ya kinywa na meno kwa ajili ya afya ya mwili mzima, ikionyesha mahusiano yaliyopo kati ya afya ya kinywa na meno na mifumo mingine ya mwili ikiwemo mfumo wa moyo, usukumaji damu, ubongo na sehemu nyingine za mwili. Kwa hivyo wataalamu wetu wamezungumza mambo ya msingi sana hapa ikiwemo mahitaji ya kupiga mswaki kwa usahihi na kufanya check up ya meno na kinywa mara kwa mara. Wamerecommend walau mara mbili kila mwaka. Ikishindikana kabisa basi walau mara moja. Lakini vyakula vya msingi, vyakula kwa maana ya chakula balanced diet na vitu vya kutumia, kwa mfano tumbaku na pombe kupita kiasi. Kwa hivyo haya ni mambo ya msingi waliyosema na ni vizuri tukajaribu kuyafuatilia. Chuo chetu kinajivunia sana kwamba huduma hizi za afya ya kinywa na meno tumeziweka juu sana kwenye mpango wetu mkakati, na kupitia shule hii basi tunafundisha wataalamu wa afya na kinywa cha meno. Kwa miaka mingi tumekuwa tukitoa wataalamu wa shahada ya kwanza ya uzamili na uzamivu waliobobea kabisa, pia kufanya utafiti kwenye maeneo haya na kuleta teknolojia mpya ambazo zinaendelea duniani ili ziweze kufikia Watanzania. Tumetoa mfano mmoja wa hiyo fani inaitwa orthodontics, ni fani ya mpangilio wa meno kinywani. Kama unaona vijana wanawekewa nyaya, basi ndio hiyo inahusiana na hiyo orthodontics. Kwa hivyo tunajivunia sana mambo haya yote, tunajivunia sana outreach services ambazo shule inafanya kupeleka huduma hizi na elimu kwa jamii, na tuna furaha sana kwamba hapa leo kama mlivyoona waandishi wa habari, kuna wananchi, kuna wanafunzi ikiwemo wa shule za msingi. Hicho kitu kingine ambacho wanasisitiza wataalamu kwamba watoto waanze mapema sana kuzingatia afya zao za kinywa na meno, itawasaidia huko mbele ya safari.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.